Ambayo yuko sahihi. Alitafutiwa Valentino Nouma lakini hakuonyesha. Nouma hakakuonyesha.
Shabani, Captain Zimbwe ametoa kabisa bayo kwamba hataki kuonekana kama yeye anachezea Simba kwa sasa, labda kutokana na vuguvugu ambalo umelisema wewe, au tumpe muda atakaposaini mkataba mpya ndo atatoa bao yake ya kwamba mimi ni mchezaji wa Simba.
Yuko sahihi.
Ehe.
Mkataba umeisha. Leo hata Simba akimwambia aende kucheza hawezi kucheza sababu mkataba umeisha. Hata wewe hapo leo uko kazini kwa sababu umeingia mkataba. Mkataba ukiisha utatoa hii nembo yako.
Eh?
Utakuwa una hiyo nembo. Si ndio hivyo?
Ehe.
Kwa hiyo Zimbwe mkataba kamaliza na bado mazungumzo kama yapo au hayapo wao wenyewe ndio wanajua, lakini mkataba umeisha, kutoa ni kitu cha kawaida.
Inasemekana anaidai Simba.
Sasa hayo na ndo management ya klabu ya Simba. Siwezi kuzungumzia habari za management ya klabu ya Simba. Zimbwe ameishi na viongozi wa klabu ya Simba aina tofauti, ameishi na mashabiki na wanachama klabu ya Simba kwa aina tofauti na amekaa nao vizuri. Kwa hiyo kama kuna madai nadhani watamalizana naye na kila kitu kitaenda vizuri. Kama ataamua kuondoka kwa maslahi yake na maslahi ya klabu yetu ataondoka. Kama ataamua kubaki, hiyo ni maslahi yake na maslahi ya klabu yetu. Kwa hiyo hayo yote ni sawa kwa sababu yeye ni mchezaji na then mwisho wa siku Simba ni klabu ambayo inahitaji mafanikio. Kwa hiyo kama mafanikio ya Zimbwe yalipotupa kwanza, tunamshukuru kapteni. Katupa mafanikio makubwa sana. Tunamheshimu sana na hatutomdharau popote. Lakini kama kutakuwa kuna maamuzi yoyote, si tutayaunga mkono kwa sababu namba 3 ya Zimbwe, kabla ya Zimbwe kulikupita namba 3 zingine kabla ya Zimbwe.
Inasemekana watani zenu wanamnyapia nyapia na wao.
Ndo kawaida yao, wachezaji wetu wakishafanya kazi kwetu wanaenda kumalizia pension yao kule. Kwa hiyo wanaenda kuchukua pension yake, kama ataenda kule ataenda kumalizia pension yake atachukua. Tumeona Jonas Gerald Mkude alikuwa kwetu akiwa kijana mdogo, katumikia kwa mafanikio, kaenda kula pension kamaliza. Tumeona Mwamba Clatous Chota Chama kacheza kwetu kwa mafanikio, kaenda kumaliza pension yake, kamaliza. Na hata Mohamed Hussein kapteni Zimbwe, kama Zimbwe amekupa mzigo mkubwa ndugu yangu, chukua mzigo inshallah. Sababu haya kuna maisha baada ya mpira.
Mnambariki.
Kuna maisha baada ya mpira. Huwezi kumzuia wakati uwezo waliokuwa nao Simba anataka kumpa milioni 200 au 300, watu wanaenda kumpa 600 na wewe umpe 700. Iko kitu hakipo kutokana na uwezo. Kama ingekuwa bado damu yake inachemka kwa uwezo wake wa milioni 700, kwani Simba hamna mchezaji kapewa milioni 700 800? Kwa hiyo yeye kutokana labda saa nyingine kataka hela nyingi wala amemwekea 700, acha aende akale pensheni yake amalize, lakini bado mchezaji mzuri kwa uwezo aliokuwa nao, mchezaji mzuri sio mbaya na tunamheshimu na tunamrespect sana kwa
Kwa hiyo atawafaa Yanga.
atawafaa kutokana na timu yao ina wakongwe wengi. Nimeona Lydia Ucho nao amemuongeza, nimeona Yao Kouassi Majeruhi nao amemuongeza. Kwa hiyo hata Captain Zimbwe akienda akichanganyika na veterani Mwamba Clatous Chota Chama na Jonas Gerald Mkude, basi maveterani watu wataenda vizuri na maisha yataenda na watu watakula pensheni yao vizuri.
Katika andiko moja la ambalo amezungumza Tajiri Mo akasema kwamba ataifanyia kazi kamati ya usajili. Imefeli msimu uliopita.
Kuna mapungufu labda kaona, kwa sababu ukiona hivyo kuna mapungufu kaona. Ndio maana kuna wachezaji ambao walisajiliwa mwaka jana lakini safari wamekaa chini na klabu wamepewa thank you. Kwa hiyo inawezekana kuna mapungufu. Na katika kujenga swala la kutoa na kuweka ni kitu cha kawaida. Mimi nashangaa watu wanasema
Lakini hii project ambayo mliokuwa nayo mlisema kwamba ni ya msimu minne au mitatu mfululizo. Msimu mmoja tu imetosha kusema kwamba kuna wachezaji ambao wenyewe hawafai.
bado project yetu iko vizuri mpaka sasa. Kwa sababu katika wachezaji ambao tuliwasajili wengi walio kikosi cha kwanza hawajatoka. Wapo. Kwa hiyo project yetu bado iko vizuri, lakini wale wasaidizi wamefeli. Ili project iweze kuwa imara zaidi, lazima watafute hata wale ambao wasaidizi wao wawe bora ili project yetu iweze kukamilika vizuri.
Shabani Mpira Pesa, watu wengi wanasema hata Simba Sports Club ilete Messi au Ronaldo bila kumtoa Murtaza Mangungu haitofanya vizuri msimu ujao.
Hayo maneno yashapitwa na wakati na sipendi kuyazungumzia sana, kwa sababu unapomzungumzia Murtaza Ali Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye kachaguliwa na wanachama na akachaguliwa katika mkutano, hajachaguliwa katika vijiwe vya kahawa. Wanaongea wote, wanazungumza kwenye vijiwe vya kahawa, kahawa ishakuwa chungu kichwani, basi wanaenda kuzungumza. Kwa hiyo mimi nizungumzie kitu kilichoamuliwa katika mkutano. Mkutano mkuu wa klabu ya Simba wa uchaguzi ulipitiliza idadi, ulikuwa na watu zaidi ya 3,000 na ambao hatujawahi kufanya, na Murtaza Mangungu katika wagombea walogombea yeye alipita, na wajumbe wengine wakina Asha Baraka, wakina Dr. Chiduo, wakina Selemani Arubu, wakina CPE Isa Masudi, wakina Dr. Muba, wote walipita kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo Maneno ya mtu mwingine kwamba kiongozi fulani hafai, anazungumzia kijiweni, mimi siwezi kuzungumzia na siwezi kusema kwamba Murtaza Ali Mangungu hafai au vipi, kwa sababu ni kiongozi ambaye yuko madarakani. Leo kuna watu ambao hawamtaki rais wa nchi Mama Samia Hassan Suluhu, lakini mwisho wa siku na ndo rais wetu na ndo amiri jeshi mkuu. Lakini leo kuna watu wanasema Mungu duniani hayupo, lakini wanatembea, akipata shida anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa hiyo mimi niseme tu hayo maneno yao tuwaache kama yalivyo, lakini wana Simba turudi kwenye mfumo. Kila mtu amheshimu mwenzie na kila mtu achukue nafasi yake kutokana na cheo alichokuwa nacho. Mwenyekiti wa klabu ya Simba atabaki kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi niseme tu tushikane, tuna neno letu nguvu moja, libaki nguvu moja. Wale wanaitumika kwa sababu ya kutuharibu na kutuharibia programu zetu ambazo zilizopangwa na mwekezaji, tuwaache waseme. Mwekezaji kasema amesikia maneno mengi sana, lakini yale maneno hayawezi kumzuia kutenda majukumu ya klabu ya Simba, na kwa maneno yale yeye ndo kazidi kutenga pesa nyingi. Kwa hiyo mwekezaji, sisi tunaungana mkono na wewe, tutakunywa mokola na tutahakikisha tunamsupport Jayrutty, kwa sababu Jayrutty ndio mdhamini wetu katika jezi zetu za klabu ya Simba, na kuna vitu vingi katuahidi. Jayrutty kijana mdogo, tunakwambia tutakusapoti na fanya unachokiona kinafaa, na kama kuna sehemu unaona kuna mtu kakukosea katika mkataba wako, mpeleke mahakama yoyote, na mashahidi wanachama klabu ya Simba tutakuja, kwa sababu umetia hela kwenye klabu yetu na tunaheshimu mchango wako. Kwa hiyo kama kuna mtu alikashifu mkataba wako, mpeleke mahakamani, tutahakikisha tunapambana na wewe.
Sawa Shabani, wakati unavuta pumzi hapo kidogo, bana, mimi nataka nikuulize swali moja. Mashabiki wanasema maoni huwa yapuuzwi. Na anachokisema mtu basi lazima umsikilize, au kwamba lisemwalo lipo na kama lipo linakuja. Wanaosema kwamba hawajalizishwa na mwenendo wa timu kwa msimu huu, wanaosema kwamba hawafurahishwi kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga, wanaosema wameukosa ubingwa misimu 4 mfululizo, hicho kitendo hakiwalizishi, hawana hoja
Inawezekana wanazo, lakini wanazizungumziaje hizo hoja? Tatizo ni moja tu wanachokosea, wanaongea hoja kwa maneno ya kashfa na kejeli. Kiongozi azungumzii vile. Hata kwenye jimbo lako lilokuwepo, kama kuna shida ya barabara, unamuita diwani, unamuita mbunge, unamuita nani, mnatengeneza hoja. Mbunge anaenda kufanyia kazi na diwani analifanyia kazi, mwisho wa siku mnapata barabara, maisha yanaenda. Sasa leo mtu anakaa, Simba yetu wenyewe hii, hamna lolote kufanya chochote, ni mtu aniondoe, Mangungu lazima aondoke. Sio hoja ya msingi.
kwamba Mangungu ndio tatizo.
Na ndo makelele yao. Lakini Simba ni taasisi.
Wakati mnapata mafanikio hawakuona kwamba,
Simba ni taasisi ambayo ina management ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa bodi ambaye anaongoza kikao kizima ni Mohamed Dewji. Kwa nini anatajwa mmoja? Leo kwenye Simba kuna wajumbe.
kwa sababu wanasema mbona unatoa hela, lakini hela ambazo wanazitoa hawazitendei haki,
Aliyetoa hela juzi kawatoa nishai, kawaambia hela yake kalizika ilipotoka na mafanikio kalizika nayo. Wewe uliokunywa kahawa ya 100 tena kuna mtu kakununulia, unasema ile hela wewe haujalizika nayo. Kama mwenyewe aliotoa bilioni 87 kalizika na matokeo na matukio yaliyopita, wewe mwenzangu na mimi Shabani Ali,
Bana, kuna hiyo B87 hiyo uliyoigusia hapo, kuna ukisoma kwenye comment huko kuna watu wanahoji kwamba bana, mbona bosi asemi kile ambacho yeye anakiingiza, na ukizingatia kwamba yeye udhamini wake upo mpaka kwenye timu za vijana, timu ya wanawake, kwa nini agusie huko? Kila akija yeye anagusia pesa, na tutarajie kwamba msimu ujao kama atatuka tena hadharani, basi atakuja na namba zingine.
data zote zinapatikana katika mkutano mkuu wa klabu ya Simba.
kwamba hela ambazo
Mkutano wa klabu ya Simba, mkutano wa klabu ya Simba unasoma mapato na matumizi na vitu vinavyofanyika kwenye klabu yetu.
anazoingiza kupitia
Vyote vinasoma.
Shabani, mimi nikuulize swali moja, tatizo la Simba ni nini? Na tatizo la Simba liko wapi? Na je, Simba kuna tatizo au hakuna?
Mashabiki wengi wanatumika na ndio shida kubwa. Kwa sababu nikiwa na akili timamu nimeshuhudia Chelsea wako ligi ya Uingereza miaka 50 hawajachukua ubingwa. Alifukuzwa kiongozi. Chelsea imebeba ubingwa kipindi cha Jose Mourinho. Au uongo jamani? Au rekodi zangu mbovu?
Tuna Arsenal sisi hapa toka 2004
Miaka 50 Chelsea hawajabeba ubingwa. Chelsea klabu ya lede au klabu ya mpira wa miguu kama Simba?
mpira miguu.
Je, kuna kiongozi alifukuzwa? Walikuwa watoi hela?
Yaani hapo nataka kusema nini?
Ndio mpira ulivyo. Kuna wakati mnafeli, kuna wakati mnafanyikiwa.
Shabani waambie kuna Arsenal sisi toka 2004 hadi leo hatuna chochote.
Ukizungumza Arsenal na ndo timu yangu. Mimi mwenyewe timu yangu Arsenal, lakini hajabeba ubingwa. Kuna kiongozi kafukuzwa. Wanaboresha kikosi kila msimu. Wanajaribu watafanyikiwa, lakini nafikia kipindi watafanyikiwa. Sawa. Alafu mpira sio kama mkeo kwamba ukimhitaji unaweza kumuita chumbani. Juzi PSG Watu walitabiri kwamba PSG anachukua ubingwa. Bingwa nani?
Chelsea.
Na ndio mpira unapokuwa. Lakini Simba wakikosa ubingwa au wakikosa kumfunga mtu kelele zinakuwa nyingi. Yanga msimu uliopita akafungwa na nini? Na wale Tabora. Ndio mpira unapokuwa. Lakini maisha hayakuendelea. Yanga hakupambana. Sasa hivi sio bingwa. Sasa mbona Simba tu tunatengeneza chuki? Mimi niwaambie kuna wana Simba wamevaa koti la Simba lakini wakiwa nje yao ni paka wa majalalani.
Maana
Sio Simba. Nikwambie ukweli kwa sababu gani? Kama unaipenda timu yako ipende kwenye nyakati zote. Haiwezekani Simba kila siku tuwe tuna mafanikio. Leo Brazil ndo kulipozaliwa mpira. Leo Brazil katika timu za taifa bora au katika vilabu vya Brazil kuna klabu bora ambayo inatoka Brazil. Lakini so katika mpira wanacheza wacheze. Sasa kwa nini leo maneno yamekuwa mengi kwenye Simba? Msimu umeisha, tujipange na msimu mwingine Simba. Tusapoti timu yetu. Kama huna hela kununua jezi usiwashawishi wenzio.
Waache.
Mi jezi ikitoka wa kwanza.
Lakini ukiangalia hiyo press ambayo imetishwa na baadhi ya mashabiki, wewe sikukuona Shabani, kwamba hawatakuja uwanjani endapo mwenyekiti hatakutoka, lakini pia hawatanunua jezi na Simba Day hawaendi.
Sasa malizia.